Nianze kwa kueleza furaha yangu kwa siku ya leo tunapokuwa tumekaa mahali hapa tukiangalia maendeleo mazuri ya uwekezaji wetu katika kampuni ya Tiper. Huwa tunasema serikali kama zilivyo serikali zote duniani, tunasema hazifanyi biashara, lakini zinapaswa ziwekeze kwenye miradi ya kimkakati, na nafikiri sisi pia tunashukuru watangulizi wa nchi hii, lakini tunashukuru sana uongozi wa nchi kwa sababu ndivyo ulivyofanya, umejikita katika uwekezaji kwenye sekta za kimkakati. Una sehemu ambayo unajua watu binafsi wataweka, lakini kuna sehemu ambazo zinahitaji nguvu ya serikali pamoja na wawekezaji wakubwa. Kwa hiyo hii ndicho kinachofanyika, na katika hili ni washukuru sana management pamoja na bodi kwa performance nzuri, kwa sababu consistent kwa mfululizo kwa miaka mingi kampuni imekuwa inatengeneza faida na imekuwa inatoa gawio serikalini. Lakini sio hivyo tu, ni kampuni ambayo imekuwa ikiendelea kufanya uwekezaji, na katika kufanya uwekezaji wake inatumia vyanzo vyake vya ndani. Lakini maana yake ni kampuni ambayo ina nafasi kubwa ya kuendelea kukua kadri biashara zinavyozidi kuongezeka, kwa sababu itakuwa na uwezo pia wa kuendelea kutumia vyanzo vya ndani na vyanzo vya nje kutoka kwenye taasisi za kifedha au kutoka kwa wabia wake au shareholders. Kwa hiyo hiyo kwa kweli sisi inatupa nguvu kubwa sana. Na tunapoangalia kampuni za mafuta au kwa sekta tuliopo na shughuli ambayo inafanyika ya uhifadhi wa mafuta, ni kitu ambacho ni muhimu sana kwetu. Sasa unapokuwa huna hata reserve yako, huna stake, huna uwekezaji kwenye reserve ya nchi, maana yake unakuwa upo katika shida kubwa sana. Maana yake ni kwamba hata kama dharura inatokea ya kitaifa ambayo ni dharura kubwa kwa taifa, wewe unakuwa huna access ya mafuta moja kwa moja, kwa sababu tunazungumza mapato yaliyoingia Tiper, hatujazungumza mapato yaliyoingia bandarini na kwenye vyanzo vingine, lakini pia fursa zilizopo kwenye sekta za usafirishaji na vitu kama hivi. Kwa hiyo ni uwekezaji ambao kwa kweli nafikiri tutaendelea kuangalia kwa karibu sana. Na ukiangalia pia kama wawekezaji, kama nilivyosema, expansion ni nzuri ambayo sasa inaenda kuongeza lita 60,000 zitakuwa jumla cubic meters zitakuwa 314,000. Lakini uwekezaji mwingine ambao pia tunategemea kwenda kuufanya, ambapo tunafikiri kwamba ndani ya kipindi kifupi kutakuwa na uwekezaji wa tena dola milioni 25 ambao ni kama bilioni 63, na hii inaenda kufanyika ndani ya miaka 5. Kwa hiyo tunafikiri ni vitu vizuri. Sasa kwa nini uwekezaji unafanyika? Ni kwa sababu hali yetu, utulivu na mipango ya kiuchumi imekaa vizuri. Lakini ukiangalia pamoja na faida ambazo tunapata katika uwekezaji, ambao tunasema leo tunaenda kupokea dividend yetu ya almost 2.5 billion, lakini kampuni hii imekuwa pia inachangia kodi mbalimbali serikalini. Tumezungumza katika kipindi cha miaka 10, unapokuwa unazungumzia bilioni 99 ni kama bilioni 100, ambayo ni sawa na kusema kila mwaka ukichukua inakupa wastani wa almost bilioni 10. Kwa hiyo nafikiri ni uwekezaji ambao kimsingi tuko very proud, na nafikiri tunapoenda kwa Mheshimiwa Rais hata kumwambia kwamba kampuni yako imetupatia dividend inakuwa inaleta faraja. Sasa tunajua kabisa at least tuna 2.5 dividend tuliyopata mwaka huu, lakini lengo ni kuendelea kuzipa changamoto taasisi zote ambako uwekezaji wetu umefanyika, zile ambazo serikali inaubia, tunataka nako ufanisi uwe unaendelea. Pale panapohitaji uwekezaji utafanyika, pale panapohitaji support ukiwa na serikali itapatikana, kama ambavyo hata kampuni yetu ya Tiper ambavyo sasa ina good support, inaaminika vizuri na tumeenda kuipata kwetu tunaitreat kama ni country strategic petrol reserve, lakini pia tumeenda kuipa a single receiving terminal opportunity ambayo ni opportunity nzuri sana kibiashara. Na nafikiri CEO kwa uwekezaji unaoendelea na kwa ukubwa ambao umeutengeneza, Hakuna sababu ya kwa nini msiendelee ku provide hiyo service, na kama kutakuwa na changamoto basi napaswa tuwe tunaambiana, kwa sababu kama mtu amewekeza na ana provide service na anazidi ku expand na ana capacity kubwa, then huyo mtu anatakiwa aendelee kuwa supported.
Tiper katika kipindi cha miaka 10 imeweza kuzalisha faida ya shilingi bilioni 73 za Kitanzania, sawa na milioni 35 dola za Kimarekani. Kwa mwaka huu uliopita, mwaka jana, mwaka 2022, Tiper ilitengeneza bilioni 14.6 ambazo ni sawa na milioni 6.25 za Kimarekani kama faida ya mwaka. Na sababu kuu ambayo imesababisha pia kipato hicho ni kutokana na nafasi yake kama single receiving terminal ambayo ilianza mwezi wa 8 mwaka jana. Kwa hiyo utaona tu katika kipindi cha miezi michache tu mitano ya mwaka tumeweza kutengeneza faida hiyo. Kwa hiyo ni matarajio yetu kwamba tunaweza tukaongeza hiyo faida mara mbili hata mara tatu katika miaka michache tu ijayo, iwapo tutapewa fursa hiyo na serikali ya kuendelea kuwa single receiving terminal na kuongeza idadi ya meli ambazo tunazihudumia kutoka moja kwa mwaka, sorry, kwa mwezi kufikia mbili na kuongezeka. Kwa hiyo tuna uwezo wa kufikia hata kuzalisha shilingi bilioni 60 na zaidi kwa mwaka kwa tutaelekea huko. Mwaka jana bodi imeweza kutoa gawio la shilingi bilioni 5 kwa wamiliki wa kampuni hii ya Tiper, ambapo katika hiyo asilimia 50 itakwenda serikalini ambayo ni sawa na shilingi bilioni 2.5 sawa na dola 2.2 milioni kwa ujumla wake. Na niseme pia katika miaka 10 iliyopita Tiper imetoa gawio la shilingi bilioni 28 za Kitanzania kwa wamiliki. Kwa hiyo imekuwa ikitoa gawio katika kipindi chote cha miaka 10 na kwa kiwango hicho. Kwa hiyo inaashiria kwamba Tiper ni kampuni ambayo inajiendesha vizuri na inaendelea kuboresha uwekezaji ili iendelee kutoa kipato na kuweza kuwalipa wamiliki wake fedha.